Anajua kila kitu kwa ushahidi wa simu.
Na nina uhakika na wewe unafahamu kama mamako unajua, kwa sababu mnashirikiana.
Si ndio anafahamu?
Anafahamu mamake.
Baba Mary, hata kama ulinitoa kwenye shida, ulinisaidia, bado hujafikia stage ya wewe
Na wewe pia unafahamu kama mamako pia anafahamu.
Sio sababu, kwani ukisaliti ndio usiambiwe ukweli, kisa nini?
na
Mama Mary.
sijamsaliti mimi jamani, mbona mnalazimisha?
Kwanza yatima mwisho miaka 18.
Mama Mary, kuna kiwanja Mbezi. Kile kiwanja cha nani?
Mimi sijui kama nina kiwanja.
Mamako si ana kiwanja Mbezi?
Okay.
Mama ana kiwanja Mbezi ana.
Mbezi hawana.
Na mimi sijawahi kumnunulia.
Na wewe ukuwahi kujua kwa
Mimi nimemjengea nyumba mama. Lakini sijawahi kumnunulia kiwanja Mbezi mama. Na mama hana biashara yoyote hapa mjini.
umemjengea nyumba mama yake huyo?
Mama yake huyo hapa.
Mama yako umemjengea.
Alafu angalia sasa, mama yangu mwenyewe binafsi hana nyumba. Mama yake huyu nimemjengea nyumba brother.
Changanua hiyo sabati. Leo ndo haya. Dada, hebu tuambie kweli. Tafadhali tunakuomba.
Labda hapo kwenye upande wa mama. Mamake huyo anakaa kwenye nyumba ya kwangu mimi.
Ndio.
Yeye kama mama yake hajawahi kumjengea nyumba.
Amekuja kumjengea mama mwanamke.
Mimi baba yake hajawahi kumjengea nyumba isipokuwa nina nyumba kwa nguvu zangu mimi mwenyewe.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Inawezekana labda katika kumuuliza kwenu nyinyi mlikuwa mnatumia lugha sizo. Sio maana yake? Ehe. Alana, hebu tueleze unachokifahamu wewe, hebu tuelezee kwanza.
Mimi baba, hakuna kitu chochote ninachokijua kwa sababu nikiamka asubuhi mimi naendelea tu na kazi zangu za nyumbani. Dada ananiaga anaenda kwenye mihangaiko yake. Mara nyingi mama anashinda ndani, si ndio? Shemeji ndio hivi, yeye kushinda Jumapili kila Jumapili. Kwa hiyo mimi hakuna kitu chochote ambacho naweza nikasema hivi nikakijua au nimfiche shemeji ambacho kinaweza kikamwathiri shemeji. Hakuna. Afu isitoshe mimi na shemeji tumeishi vizuri tu japokuwa hatuna mazoea vile. Sina kitu chochote kile ninachokijua kumhusu dada.
Kuwa mkweli, kuwa mkweli. Kwa sababu ukweli ukiusema mapema utakuja kukusaidia wewe. Lakini ukileta uongo unaweza ukaja ukakiingiza hatiani na wewe. Na ukiwa mkweli ukafunguka ukaeleza vizuri, basi inawezekana, kwa sababu hapa tupo kwenye shauri la ndoa. Umeona? Inawezekana ukweli wako wewe ndio ukaja ukasaidia katika nyumba yenu. Sawa? Mimi naomba uwe mkweli, kuwa mkweli, kuwa mkweli. Mimi niambie, mimi kama baba yako, niambie kuwa mkweli. Hebu funguka hapo. Kuwa mkweli. Kuwa mkweli tu baba.
Mi baba, hakuna kitu chochote ninachokijua. Sina kitu chochote ninachokijua kinachomhusu dada au kina matatizo yote ya dada eti kwamba eti ananiambia mimi. Hapana. Mi huwa nashinda tu nyumbani hivyo na mtoto.
Baba, huyu hapa kabla hatujampigia ajaja hapa.
Sina kitu chochote ninachokijua.
Ndio.
Tulivyompigia hapa inaonekana tumekagua simu yake. Sawa? Tumekagua simu yake kwa sababu huyu bwana kuna vitu ambavyo mwenyewe ambavyo amevifanya, ameona kuna message ambazo anachati na dada yake. Lakini tulivyokagua simu yake tumeona message zote zimefutwa. Na mimi nilimpigia saa 7 kamili. Saa 7 mimi na dakika 20. Hizi message zinaonekana zimefutwa saa 7 na dakika 25. Kwa hiyo lazima huyu kuna vitu anavifahamu.
Yaani kwamba hizo message nazo sio mbaya. Yaani sisi tulitaka tujue, je, huyu ana mawasiliano yoyote na dada yake ya message? Akakataa. Mwanzoni kwanza alikubali, alisema ndio, uwaga tunachat kuhusu mtoto, si ndio?
Ndio.
Kama akiwa ametoka tunachat kuhusu mtoto. Baadaye akakataa kwamba mimi sijawahi chat naye, waga ananipigia. Lakini tukiangalia kwenye simu yake, naomba utoe lock, labda tumuonesha kabisa mzee. Tunakuta message zote zimefutwa. Umeona? Na ameweka pattern mpaka kwenye faili la message. Si unaona? Message zote zimefutwa. Si unaona? Message zote zimefutwa.
Ndio.
Yaani maana yake hii inaonesha hajawahi kuwasiliana na message na huyo dada yake. Lakini tulipoangalia kwenye mambo ya teknolojia inaonesha mbona huyu ni mwasilianaji mzuri wa message na dada yake, wanachati. Maana yake hapa inaonesha kuna jambo
Alana
ambalo huyu analijua lakini tu hataki kusema.
Alana, nakuta kwa mara nyingine. Alana, Kwa nini?
Sasa unalia nini sasa? Analia nini?
Ngoja usilie. Wewe kwa nini ulifuta message? Kwa nini ulifuta message?
Sijafuta message.
Hawa wanakuzushia.
Yaani
Kwani hiyo simu ni ya nani?
Hii simu si yako.
Simu si ya kwako?
Au wewe mzee angalia tu hapa kuna message yoyote.
Eh?
Hebu ngoja uangalie.
Umenionyesha, nimeona, labda urudie tena.
Unaona kila sehemu ameweka pattern, kila sehemu.
Ndio.
Toa basi pattern. Na mimi naamini kwamba huyu hivi vitu amevifanya wakati tulipomuita, akaona mbona kama kuna anahisi kuna kitu shemeji imekuwaje leo aniite, ndo akaona afute.
Kuwa
baba, unajua yani ananilazimisha sana niongee kitu ambacho mimi sijakishuhudia au kukijua.
Baba wewe mwenyewe angalia hapa kuna message.
Hapa message hakuna. Umeona walikuuliza maswali kwamba hapo hakuna message.
Hapa message zipo hazipo? Ngojea. Shika brother, shika. Hapa message zipo hazipo?
Message hizi hapa. Message hapa.
Na huyu namba hii inaishia 88, si ndio? Na wewe namba yako inaishia ngapi? Eh?
Inaishia ngapi? Sema kwa nguvu.
Inaishia 88.
Kwa hiyo tunakusingizia. Alana, kulia sio kwamba labda ndo kutakusaidia. Kutakacho kusaidia ni kusema ukweli, si ndio mzee wangu?
Ndio ilivyo. Alana, hebu sema ukweli.
Baba, sina chochote ninachokijua. Kwa hiyo nawe baba unaamini kama mimi kuna kitu ambacho ninakijua ninacho?
Hii inakusaidia wewe na kwa upande mwingine inasaidia familia hapa. Ndio tuko hapa. Kwa sababu ukikosea hapa ujue ndio umekosea mpaka mbele. Ukipatia hapa umepatia na mbele. Kuwa muwazi tu, sema.
Hiyo baba unasema inanisaidia mimi, lakini kwa upande wangu mimi najitetea kama inavyopaswa. Mimi sina chochote ninachokijua. Kwa nini nifiche au kwa nini nikubali ndoa, yaani nyumba ya mwenzangu iharibike kisa eti kwa kuficha matatizo yake? Sina kitu chochote ninachokijua mimi, shemeji. Hebu niamini basi. Sina kitu chochote mimi.
Sasa tutakuamini una viashiria vya kukutia mashaka, tutakuamini vipi una viashiria?
Sasa yaani tunakuamini vipi na kupigia simu saa 7:20, saa 7:25
Eti mzee, wewe mwenyewe tu mpaka hapo hujapata mashaka naye.
Hii ni teknolojia.
message.
Alafu najua
Eh? Alafu unataka nikuamini na kuamini.
kuna mambo yako hivi. Mtu anaweza akazungumza akawa ana jambo, wewe kwa kumwangalia tu ukawa ukahisi kwamba hapa jambo lipo hapa.
Na ndio maana nilimwambia huyu, alipofika nilimuuliza kiungo gani kazi yake kuongea kwenye mwili wa binadamu, akaniambia mdomo. Nikamwambia unajua muda mwingine macho yanaongea. Hebu muangalie huyu machoni. Huyu kweli hana anachokijua?
Hebu inua macho.
Kwanza hata kuniangalia mwenyewe ananiangalia mama.
Hebu muangalie huyu mzee.
Tangu nilipofika hapa ananiangalia kwa kuniangalia, yani kwa kuniiba, ananiangalia kwa kuniiba.
Muangalie huyu mzee, yani muangalie. Muangalie.
Sasa siongee tu Alana, siongee tu.
Sina chochote ninachokijua mimi.
Kwani hapa ngoja, kuna polisi hapo tuseme atakufunga pingu labda kuingize ndani jela kwa kusema ukweli.
Sawa, polisi hakuna, lakini mimi sina chochote ninachokijua. Sawa dada, mimi nawasiliana naye, lakini nawasiliana naye mambo ya mtoto. Wakati mwingine, wakati mtoto anapata hitilafu yoyote, kuna tatizo yoyote, nakuja nyumbani pale ndo namtafuta, bwana dada, kuna tatizo fulani.
Haya, tuonyeshe hizo message za mtoto.
Sasa hebu onyesha.
Tuoneshe hizo message za mtoto.
Alafu message za mtoto zina ubaya gani? Kwa nini ufute message za
Mpaka
Kwa nini ufute message
mtoto?
message za mtoto.
za mtoto?
Nimeshamjibu huyu, mimi simu yangu sijafuta message, lakini simu yangu iliingia kwenye maji, kwa hiyo ikajiformat kila kitu. Sio
Simu kuingia kwenye maji kunahusiana nini na hii kufuta katika mambo yote?
Hayo maswali yote mzee mimi nimeuliza. Na hajanipa majibu mazuri.
kwa hiyo baba, unaamini kama mimi kuna kitu naficha kwa dada?
Macho yako yanakumbua.
Macho yako. Yaani ule wajihi wako unaonyesha namna hiyo.
Basi niambie nifanyeni nini ili madi atoke.
Tuambie ukweli, tuambie ukweli. Una cha kufanya, yani una cha kufanya kwa sababu nini? Wewe unajua.
Sina kitu chochote ninachojua, alafu wewe ndo unalazimisha mimi nijue kitu. Kwa nini unaforce mimi nilazimishe kitu?
Hapana, hapana, sana kulazimisha. Kitu kipo.
Yaani brother, kwa mzee.
Hapana, si kama nakutetea kwa sababu ni mwanangu, hapana.
Kwanza je, naomba zile message za mke wako na yule mchepuko wake muoneshe mzee hapa naye apitie.
Unaona?
Apitie mzee, hebu angalia tu wewe mwenyewe, wewe ni mwanaume kama kuna message ambazo bro alizifumania za huyo mwanamke wake na mtu mwingine.
Yaani kuna zingine tena huko.
Ndio hivyo, brother muoneshe.
Okay.
Yeah. Yaani wakati yani mpaka ameanza kumzania hayo mambo ni aliona kuna message aliziona.
Hizi hapa.
Hizi hapa. Wewe zipitie tu mzee wangu taratibu moja baada ya nyingine, afu uone kama zipo vizuri. Kumbuka anayechat naye hapa sio huyu mume wake, ni mwanaume mwingine. Pitia tu mzee wangu. Bana, mzee anapitia message za mke wa jamaa hapa na mchepuko wake. Kumbuka huyu ni mzazi wake na brother wetu hapa.
Kwa sahihi?
Ndio message zake, sio namba yake.
Uff.
Pole mzee. Sasa katika mazingira kama hayo kweli mtu tusimlazimishe aseme ukweli?
Ah. Binti, unakataaje jambo kama hili?
Baba anaweza akawa anazo meseji, lakini mimi nisijue chochote kinachoendelea nyumbani. Mimi sawa ninashinda nyumbani, sawa nashinda na dada, lakini dada hawezi kuniambia siri zake zote. Mimi ni mfanyakazi tu. Anawezaje kuniamini mimi kuniambia mambo yake yote? Anawezaje? Au kwa sababu mimi nacheka naye, yani tuna fly, tunaangalia wote TV, ndio nadhania kama mimi anaweza akaniambia kila kitu dada?
Si mmeshibana.
Hata hivyo wewe una viashiria ambavyo nafasi tukuhisi vibaya. Au unaogopa brother?
Sahihi.
Yaani wewe una viashiria ambavyo nafasi tukuhisi vibaya. Leo sasa tunaomba tu tuambie ukweli.
Sijui kitu chochote kinachoendelea na sijui kuhusu hizo meseji na wala sijui kama dada ana mwanamume mwingine nje. Sijui hicho kitu mimi. Yaani sijui kitu chochote unavyoniona hapa. Sijui chochote mimi.
Sasa wewe ndio mhusika mkuu. Unasemaje katika hili?
Mimi nilikuwa nataka mwongozo na ndio maana nikasema hebu kwanza labda mkubwa upigiwe hapa. Maana mimi ningesema nichukue maamuzi, nahisi kama ningechukua maamuzi mabaya. Kwa sababu of course sawa mimi ni mpole, lakini unajua watu wapole sisi kama tunaamua kureact, unaweza ukajikuta umefanya kitu hicho ambacho wewe mwenyewe hujakitegemea. Na hata hiyo yenyewe kufika hapa nimefanya busara sana.
Sasa kwa sababu jambo lenyewe lilivyo, mimi niko hapa kwa ajili ya upande wako wewe. Sawa? Lakini sasa hatujajua upande wa pili nao unasemaje. Kwa hiyo iko haja ya kuwaita upande wa pili nao tumsikilize anasemaje.
Unamaanisha tumuite mama?
Mwenyewe nani Mama Mele?
Tusimuite kwanza yeye. Tukimuita yeye tunaweza tukaharibu kupata ukweli wa hili jambo. Mimi naona bora kama vipi mumuite kwanza mama yake.
Ndio unaposhauri wewe. Unaona
Kwa sababu ukimuita mama yake akaja tukazungumza naye akawa upande wetu, hata tutakapokuja kumuita yeye hatakuwa na nguvu. Ila sasa hivi ukimuita yeye ukaongea naye mambo yakatokea mparaganyako, baadaye akija mama yake hata ukimwambia ataona tunamuonea tu mtoto wake. Kwa hiyo ni bora tumuite mama yake tumuelezee hivi vyote, vitu vyote hivi avielewe vizuri. Mara baada ya hapo ndo amuite mwanae.
Mama naye si mko naye?
Mama yupo, tunaishi naye.
Anawezaje kuja mwenyewe? Mnaweza mkalitengeneza vizuri akaja mwenyewe akamwacha mama.
Sijajua tu.
Unaweza mbona rahisi brother. Sio ukampigia. Bwana mimi nakuhitaji sehemu fulani, na wewe kwa kuwa mnaheshimiana inakuwa rahisi.
Nimpigie mimi kwa simu yangu au tumpe mtu simu apige labda nimpigie mimi.
Mpigie wewe tena, wewe kabisa. Si namba yake unayo na si mnaishi pamoja na anakuamini wewe.
Namba yake ninayo. Tunaishi pamoja. Yeah.
Wewe muite.
Mwambie basi nina shida na wewe.
Au unakosea?
Sawa, mwambie nina shida na wewe. Nina shida na wewe.
Ila mimi nahisi huyu kuna kitu anajua huyu. Basi tuambie ukweli dada Alana.
Sasa kama mama atakuja kwa muda huu mtoto yuko wapi kwanza?
Mke wake huyu.
Mtoto Mele yuko wapi kwa muda huu?
Wewe Mele umemwacha wapi?
Mele nilimwacha ameenda shule.
Anasoma mtoto mdogo?
Daycare.
Daycare.
Sasa yuko shuleni.
Anasema kwamba yuko shuleni daycare.
Kwa hiyo muangalie namna gani muda atakaporudi.
Nampigia mama.
Naona isije ikawa karudi pale nyumbani afu hakuna mtu.
Mpigie basi, hamna shida.
Mele hawezi kuruhusiwa kurudi shule pasipokuwa kunipigia mimi simu kumfuata.
Inatumika.
Yaani huko shuleni kwao utaratibu wao kumpigia lazima wakutafute wewe.
Ngoja nijaribu tena.
Wananitafuta na kamfuate.
Unaenda kumfuata. Basi hamna shida, leo tutajua ukweli huo. Nashukuru angalau upo upande wetu. Si upo upande wetu?
Mimi niko upande wowote ule, lakini kuniambia eti mimi
Kwenye hili si upo upande wetu?
lipi? La mtoto shule au?
La mambo haya yanayoendelea hapa kutafuta ukweli wa jambo.
Kwamba unachotakiwa ni ukweli kwamba uko upande wetu.
Mimi niko upande wenu kwa sababu mimi sijui chochote kinachoendelea.
Ila wewe unatudanganya, unaonekana kabisa.
Wewe ndo unaforce mimi nikudanganya, lakini mimi naapa haki ya Mungu tena sijui chochote kile.
Simu ya mama inaita.
Inaita, weka loudspeaker. Asimwambie sasa mama Mele. Wewe muombe.
Sawa.
Babangu, vipi mwanangu?
Safi mama, shikamoo.
Marahaba baba, za kazi?
Salama kabisa mama. Uko wapi sasa hivi?
Mimi niko nyumbani.
Upo nyumbani?
Eh.
Sasa mama yangu, samahani, naomba
Mwanangu.
Kuna sehemu nataka uje, lakini usimwambie Mamele hapo kama mimi nimekuita.
Sehemu gani tena baba nije bila kumwambia mwanangu?
Wala usiogope. Kuna sehemu tu niko hapa Sinza kwa Lemi.
Ah, hamna shida mwanangu.
Nataka ufike hapa. Wewe ukishashuka tu hapo
Baba.
Utachukua boda, mwambie akulete Mnalani hapo.
Hapo Sinza kwa Remi Mnarani.
Mnalani. Alafu ukishashuka Mnalani hapo utanipigia. Kuna kijana atakuja kukufuata.
Haya mwanangu.
Hakikisha umwambie Mamele kama nimekuita sehemu.
Haya mwanangu, hamna shida mwanangu.
Na asante.
Haya baba.
Mama inaonyesha mnaishi kwa upendo sana.
Mama mkwe ana shida. Sasa sijui labda kama kuna ya nyuma ya pazia. Lakini
Maanake binadamu anaweza kuonyesha anakupenda, kumbe ana yake moyoni.
Ana shida yule mama watu. Toka amekuja, hata mjukuu wake anampenda tu. Ana shida kabisa.
Mzee wangu una lolote?
Imekuwa ni nzito kwa sababu tuhuma hizi, unajua ndani ya nyumba mwanamke awe mchoyo, awe yani sio msafi, hana umaridadi, umeona? Lakini kesi hizi mbili kwa mwanamke, kesi hii ya uzinifu, kesi ya uchawi, hizi very sensitive kwa kweli.
Ni sensitive sana.
Kabisa kabisa, yani tusubiri kwanza tuone, tusubiri kwanza.
Sasa ipi nafasi ya huyo hapa? Kama tunamsubiri huyo mama. Tunaamini je akifika huyo mama huyu ndo atasema?
Sasa si tunamsikiliza mama atakapokuja.
Kwa maana yake naamini huyu atamsikiliza zaidi mama yake. Kwa maana yake sisi wote hapa hatuna power ya kuzungumza naye huyu aseme ukweli.
Ila mimi naamini huyu anaweza akasema.
Huyu anaweza akasema. Huyu mzee? Ikiwa wanaume watatu tupo hapa tunamsubiri mwanamke mmoja aje ndio ili asuluhishe huyo, na kwa sio kweli.
Kwa sababu
Kwa sababu mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke.
Uko sahihi, kwa sababu unaona kuna kitu yani kama vile unataka kuna nini, kuna kitu unataka kutoa lakini kinakwama hapa kooni. Ndio jambo ninaloliona kwa nani? Kwa Alana hapo. Kwamba kuna jambo liko hapa limemfika. Sasa anataka kulitoa kile linamkwama.
Alana, tuambie ukweli.
Sina ukweli wote ninaojua.
Tuambie ukweli Alana.
Sina ukweli wote ninaojua.
Alana, tuseme tu mambo yawe mafupi.
Hamna shida mtazamaji, tunamsubiri mama mkwe wake na brother afike maabara ya mahusiano tuzungumze naye.
Bwana mama anapiga.
Bana, mama mkwe anapiga, ipokee loud speaker.
Mama.
Mwanangu, niko Mnarani hapa kwa Remi.
Hapo kuna nyumba kushoto hapo, kuna kijana hapo atakuja atakupokea hapo. Kuna nyumba unaona kuna nyumba nyeupe ya kushoto.
Kuna geti hapa. Haya baba.
Kuna kijana atatoka hapo.
Haya mwanangu.
Na asante.
Alana, tuambie ukweli.
Sina ukweli wote ninaojua.
Mzee, haya mazito eh?
Ni mazito kwa kweli, ni mazito. Ni mazito. Kwa sababu kwanza mimi jinsi ninavyomchukulia mkwe wangu na huko nyuma jinsi walivyotoka, kwa sababu ujue mimi ndio niliyemshawishi mpaka nani kijana wangu huyu, unaona amuoe, baada ya kuona kwamba hao wanaendelea kwenye mahusiano hali ya kuwa huyu hana mume, yule mwanamke yule hana mume, mwanamume hana mke.
Karibu, karibu. Karibu. Karibu, karibu na. Karibu, karibu.
Asante mama.
Shikamoo.
Marhaba.
Karibu. Amani kabisa, wala hamna tatizo. Amani mamangu.
Asante mama.
Karibu kae hapa mama.
Oh. Habari gani?
Babu Mary. Salama babu Mary, vipi?
Salama, habari za siku?
Nzuri. Mbona sielewi hapa babu Mary?
Pita kwanza ukae.
Kaa kwanza mama tuzungumze.
Pita kwanza ukae.
Baba.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwani hamjaonana nyumbani?
Sasa si nimeondoka muda mrefu.
Ah.
Na alikuwa hajaamka.
Sawa mama, itikia.
Marahaba.
Shikamoo mara mbili mbili.
Amepagawa. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Habari za leo?
Ah, habari za leo naona nzuri.
Mbona kama umepata mshtuko?
Kwa kweli, maana sehemu kama hizi. Baba Mere, kuna nini?
Ah, ngojea mama. Hapa hapa naoza mimi mama. Ndio mama yangu, mimi naitwa Ivan Oneseven. Mimi ni content creator wa mitandaoni ambaye nadili na masuala ya mahusiano. Una lolote la kusema? Mbona kama unataka kuongea?
Mambo ya mahusiano na mimi mwanangu tena ndio maana nasema hapa kulikoni.
Ndio maana nakwambia tulia, si ndio nakuelezea mama. Mbona kama mama una wasiwasi?
Kwanza sehemu ya kukutana na mkwe wangu kama hivi. Dada huyu wa nyumbani. Kivele mwenzangu huyu Babu Mere ndo
Ngojea mama.
nakosa cha kuongea.
Sawa. Mama yangu hapa bwana, tumekuita kuna jambo ambalo lipo. Sio jambo zuri sana, ni jambo baya. Wala tusiseme nzuri sana au baya sana, ni jambo baya ambalo linamhusisha brother hapa. Hajaiba wala hajafanya kitu chochote kibaya. Nadhani mimi sitakuwa na mamlaka sana ya kulizungumza hilo jambo. Nimpe nafasi akueleze vizuri, kwa pamoja tulijadili. Karibu sana mama. Kuwa na amani, kikubwa kuwa na amani. Usijali sijui kurekodiwa, usijali nini, hamna. Kila kitu hapa ni kwa amani. Tupo pamoja mama.
Tupo pamoja baba.
Bimere. Bimere.
Be.
Wewe si umezaa? Mjukuu. Ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Ulikuwa unaitwa mama. Sasa hivi unaitwa bibi. Kwa hiyo uwe na moyo mkunjufu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.